Akanitolea working tools. Sasa hapa kwa working tools ndio nilikuja nikashtuka. Kunaenda aje? Alinipea shoka kubwa. Akanipea na sword kama hii ya Masai, sharp mbaya sana, refu, na akanipea na kisu na nyundo. Akaniambia sasa hizi ni working tools. Anzi sasa mi nashindwa ni kazi gani? Hata mjengo sijaiona yenye anapiga na nini ya sword ya Masai.
Na sword.
Ai, na shoka kunaenda aje? Anze job ilikuwa ni ya mochari. Mi sijaingia mochari. Tunaingia huko ndani huko mwisho nyuma kabisa. Akaniambia sasa hii base yenye nimekuleta hapa ndio workplace yako. Hizi ni working tools. Sasa tumekaa na yeye hapa ndani naelekea saa 5. Mwili inaingia. Bu pip mahon. Mwili imeingia kwa mochari. Ikarushwa huku ndani, watu wake wanaandikisha huko kwa reception. Mwili yao ni nini nini nini. Sasa huyo jamaa si amesharusha, akaniita kuja. Akakanyaga shingo ya huyo mtu, alikuwa mwanamke. Akaniambia angalia, ako aje? Amenyamaza. Huyo ako sawa. Mimi si nimetulia bado nimengojea kazi yangu. Tukakaa hapa kama 2 hours. Kufika saa 8 usiku, mwili ingine ndio hiyo. Pip na makelele na manduru. Alikuwa mwizi ameuliwa mahali. Analetwa na makelele na manduru na watu wa nduthi. Yani ni saa 8 usiku na kukaliki. Wakakuja wakarusha huko ndani. Sasa wanaandikisha hiyo mwili. Sasa jamaa naye akaniita, sasa kama hizi ndio tunatakanga. Tunatakanga kwani tunajua mahali hiyo mwili imetoka? Ama huyu jamaa ananiambia ni kuja. Kukuja, huyu jamaa kuwa amekufa vizuri. Bado kichwa ilikuwa inapiga kidogo hivi. Akaniita akaniuliza, we hii ni nini? Nikamwambia sinaona ni kama bado ana nini, ana blink kidogo, anacheza cheza kidogo. Sasa hii ndio ile finishing tulikuwa tunaongelelea. Beba shoka, piga. Hey, mimi nikashindwa.
Kichwa.
Akaniambia we, nakuambia nini? Kazi yako ni kumalizia. Malizia. Nikainua shoka. Akaniambia piga. Akageuza hiyo mwili kama imeangalia chini. Moja ya hapa nikaiwekelea mpa. Mwizi akanyamaza. Akaniambia uko sawa. Hata alinigotea akaniambia nataka energy kama hiyo yako.
Hello, beautiful viewers. Welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. My name is Zadok na leo tuko na mgeni maalum ambaye anaitwa, acha niseme jina lake mwenyewe atuambie anaitwaje.
Kwa majina mimi najiita Magwanja Osufuche.
Osufuche.
Yes.
Hii jina ina sound kama Nigeria.
Mama yangu alikuwa Mnigeria, baba yangu ni Mjaluo wa Kenya. Yeah.
No wonder unaitwa Osufuche.
Osufuche.
But that's the most unique name nishaisikia, ndio nimeisikia for the first time.
Okay.
So kukoje bwana Osufuche? Karibu sana kwenye interview ya leo.
Asanti sana na nimewakaribisha sana. Yeah.
Yeah, nimetembea all the way from Vihiga, nimefika hapa Mwiki bana kukutafuta.
Mwiki umeona aje? Mwiki ni kuzuri.
Kumeanza kujengwa bwana, naona kumeendelea.
Weather inakaa kama mwenye ako UN.
Weather bwana, yani inakaa majuu majuu hivi, yani iko sawa kabisa.
Iko smart.
Yeah, otherwise karibu sana. Nimeona kuna story ulishare mahali na nikaona mimi ni nani, lazima pia nikuje tupige hii story.
Karibu sana. So hii story, it was my life story and it's a true story. Yeah. Hii story yote umeona kwa YouTube ni story yangu na ni maisha nimepitia.
So kuliendaje?
Yeah.
Yeah, mwanaume lazima upitie stages eh?
Yeah.
Lakini yako nayo ilikuwa kind of horror, ni kama horror movie.
Kwa ngumu kidogo.
Ilikuwa ngumu kidogo.
Ni life.
Okay, so uliweza kusecure job aje hapa penye ulikuwa unafanya?
So mimi ni kwanza nimezaliwa Mombasa. Mamangu alipatana na baba yangu Nigeria, kama babangu ameenda shughuli za kuhustle, wakarudi Kenya na wakaanza kuishi Nigeria. Wakaanza kuishi Mombasa, I mean, not Nigeria. So venye walikaa Mombasa, mi nikazaliwa Mombasa. Mi nimezaliwa Mombasa kwanza kama sijaenda Siaya. So ndio tukatoka Mombasa tukaenda Siaya. Sasa venye mtu si kazi inaisha town unaenda nyumbani. So nikalelewa Ushago Siaya. So pale Ushago nilisoma nyumbani, nikagrow nyumbani.
Sasa hapa kwa masomo ndo nilianza kuwa na ujanja ujanja, unajua tu mtoto wa town amerudi mtaani. So nilianza kuwa na ujanja ujanja, mimi naongea Kiswahili. Kiswahili si Kiswahili tu, unajua Kiswahili ya Mombasa.
Yeah, ile ya Champali sima.
Ile Kiswahili yenye nikiongea watu wanajaa kuja kusikiza nasema nini. So nilikuwa na mafans wangu wa kuja kusikiza Kiswahili kutoka kwangu mimi. So hapo hiyo kuwa na mafans, ujanja ikaingilia. So nafanya vitu zingine mbaya mbaya juu niko na watu wananifuata. Kisema tufanye hii, watu wanakuja tunafanya. Kidogo kidogo ikanipeleka ikanipeleka, nikaanza kukataa mambo ya shule. Nikiwa mdogo sana, nikiwa standard 7. Nikaanza kukataa mambo ya shule. Madhe naye ni nani? Kaanza kung'ang'ana na mimi, kung'ang'ana na mimi. Sasa naendanga ile by force, naendanga ile by force. Nikajaribu, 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 nikamaliza standard 8. Kutoka hapo sasa form 1 kuingia ilikuwa vita. Madhe akang'ang'ana akang'ang'ana, nikaingia form 1. Sasa nilikuwa naenda najifanya naenda shule, tunaenda msituni fulani, tunatoa ma uniform, tunaficha kwa bag, tunaficha hizo nini, tunaenda kuhustle. Naenda kurusha mchanga kwa mjengo wapi, bora tupate do. So nimefanya fanya hii tabia kwa 2 years, form 1, form 2. Kaona sasa pesa imekuwa tamu kuliko shule. Nikawachana na shule kabisa sasa.
Ulianza kufanya zile kibarua barua hivi.
Kazi manual huko nje sasa ya kutafuta do. So madhe anafikiri yangu umeenda shule, kumbe umeenda hustle zako. Nafukuzwa kila saa, hata madhe wakati tumefunga shule ananiuliza mmefukuzwa? Juu amezoea saa yote namkujia, namkujia, namkujia. So form 2 nikaacha shule. Ndio nikaanza kushika sasa hizi pesa vizuri. Kaanza kuhustle huku nje na hustle na hustle, napata pesa na hustle. Sasa nikaingia kwa ulevi kabisa. Nilikuwa natembea na vijana wa mtaa sasa ushago huko. Nikaingia kwa ulevi, nikaingia kwa ulevi, nikaingia kwa ulevi kabisa. Sasa mimi ni mlevi. So tukaanza kuenda mahali kuna mazishi. Tunaomba hiyo kazi ya kuchimba hiyo kaburi sasa.
Kaburi.
Tunashika hiyo kazi, ni ushago, ni ushago.
Sasa hiyo ni ushago ama tao?
Tunashika kazi, tunapewa chang'aa na pesa ingine kidogo. Tunachapa hiyo kazi. Tunaenda kwingine, tukisikia tu mtu amekufa mahali, najua hiyo ni mradi imetokea.
Opportunity.
Tunaenda hapo tunaulizia, tunapewa. Hatukuwa tunapewa pesa bila chang'aa. Hiyo tumeleta shida mbaya. Tunapewa food, tunapewa chang'aa, tunaongezewa pesa. Sasa hata ikiwa so 4 ama so 3, mmekula na mmekunywa. Sasa siku moja kukakuwa na mazishi ingine ilikuwa imetoka Nairobi tao. Sasa hao watu walikuja na magari kali kali, manganya. Gari zikakuja hapo, watu wakajaa, tukapata wakora kutushinda kwa hii group sasa. Wakatuletea pombe zingine zimewekwa madawa yenye ukikunywa tu kidogo na lala kabisa. Sisi tukachangamka. Hii shimo ni sisi tulisaidiwa kuchimba. Ni sisi tulishika, lakini tulisaidiwa hata tukuichimba sisi. Tukachangamka, tukachangamka. Kesho yake sasa tunaenda na hawa watu. Tunasema tunataka kuenda na hawa watu Nairobi. Tunachochwa, hao nini mnafanyanga hapa ushago nyinyi? Hawa watu wanaume wako Nairobi nini nini? Sisi pia ni nani? Na sisi tunafanya nini hapa? Kasema hata sisi tunaenda Nairobi. Juu ya ulevi tumekunywa. Mimi kwanza nilikuwa nimelewa. Nilikuja kushtukia tunaenda Nairobi, sasa hiyo nimeshapita Nakuru. Ndio pombe imeanza kuishaisha, nashindwa, we, kwani tuko wapi? Naona we, tuko tunaelekea Nairobi. Kuangalia hata simu sina hapa ndani. Na gari imejaa hivi. Na hakuna mtu utauliza simu hapo ndani. Kila mtu ni mkali. Gari inakuja. Sasa unajua pombe imeishaisha kwa kichwa, naanza kushindwa, we, kwani naenda wapi? Gari inakuja, utasimamishwa katikati ya barabara hapo, utaenda wapi? Hakuna. Tukakuja kufika town kitu saa 1 usiku. Gari hii ilikuwa ya kahaya. Ilikuwa wamehaya gari venye wanaua wanakodesha gari wakienda nayo mahali kama mazishi, wakienda sherehe nini. So walihaya hii gari. Wakisha haya gari sasa, gari inakuja ku hand over kwa wenye gari. Gari ikafika town saa 1 hapo Jeevanjee. Sasa wenye gari wako hapo na wenye walikodesha. Achana nao ya gari walikuwa wamebebwa wakipiga kelele ndani ya gari. Kila mtu anaenda shughuli zake sasa. Sasa wale walikodesha gari na wale wenye gari wanaangalia, wanazunguka gari, wanacheka kama kila kitu iko sawa. Wakamalizana, pesa ilibaki nini, kila mtu shughuli yake. Kila mtu shughuli yake. Sasa mimi nabaki nimesimama pale, hata gari inachukuliwa inaenda. Mimi nimebaki pale Jeevanjee.
Sijui nitaenda wapi.
Hauna relative Nairobi.
Hata saa hiyo ile miaka niko nayo, hata simu kadudu yenye nilikuwa nayo imeenda. Hata sijui mahali niko hapo inaitwa aje. Mkumbuke mimi sijai kuja Nairobi.
Sasa hiyo pombe imeisha kwa kichwa kabisa. Sasa uko kwa senses.
Imeisha. Sasa uko active. Umefika aje hapa? Hata simu huna. Pesa kidogo yenye tulichimba nayo kwa hiyo nini imeenda. Mimi niko hivyo sasa.
Hey.
We, ilikuwa siku mrefu. Sasa ilibidi mimi nitafute venye naweza lala hapo town. Juu masaa inaenda inaelekea saa 5 kuzunguka town naona watu wanashikwa. Eh? So nilizunguka zunguka nikachoka kitu saa 6. Nikalala kwa street. Nilala kwa varanda. Hapa kwa varanda pia nikatandikwa tandikwa mangoto, we ni nani? Wakaanza kunisaka wakaona sina kitu.
Au machokoshi.
Machokosh wakachukua jaketi yangu nikabaki hivyo, wakavaa wakilala nayo. Je, hiyo baridi ya tao. Alinigonga gonga wakaniacha hapo. Sasa huwezi jitetea, we ni nani hata wakujui. Machokosh kumbe pia wanajuana hapo. Hiyo siku ndo nilijua machokosh wanajuana. Mi wakaniacha nikalala. Kufika kesho asubuhi nikaanza kuzunguka town sasa. Mi naendelea kuzunguka town, kuzunguka. Nikatembea tembea town nikiuliza watu usaidizi, chakula, nini. Hakuna hata mtu anataka kunisikiza. Juu nimeanza kuwa na uchafu chafu, nimelala nje. Kila mtu anaona wewe ni mkora. Nikazunguka the whole day. Sikupata usaidizi. Jioni jioni nikaanza kutembea nikiomba hao machokora machakula hapo. Wananipea hizo vitu nakula hivyo, hata sikuwa naangalia ni chafu. Kwa nakula hivyo.
Hizo mogali zimetupwa kwa dustbins hizo.
Wananipea hata kuna watu wanawajua wanakujanga jioni wanawanunulia chai. Hata mimi najaribu kuingia kwa hiyo group yao. Nakula, nalala. Siku ya tatu hivyo hivyo sijapata usaidizi. Nikakaa kwa street kama one week. Ni sasa jamaa mmoja akaniambia, alikuja tu hapo hata kwa chokoshi na alikuwa anakaa hapo. Kuja kani advice, we si nyumbani ni wapi? Nikamuelezea venye nilifika Nairobi nini nini. Aliona bado mimi niko msafi kidogo. Sasa hiyo nimelala kwa mchanga siku 3 na ananiambia mimi niko msafi msafi, ni kama aliko mchafu wenyewe.
Na naona wewe ni msafi. Wewe si kama wale wengine.
Anaona mimi ndio niko at least. Sasa nikaanza kumuelezea shida yangu venye nilitoka nyumbani, venye kulienda, venye nimesurvive hapo kwa street. Jamaa akaniambia wewe kitu itakusaidia. Kuna mahali inaitwa Country Bus. Sasa Country Bus hizo magari kuna mingi zenye zinaenda huko pande ya kwenyu. Siaya, Kisumu, Luanda, wapi. Sasa we enda hapo uulilie hao watu wanaweza kupea usaidizi ya kufika nyumbani. Nikasikiza huyu jamaa. Sasa case ilikuwa ni kufika Country Bus, kutrace Country Bus. Hiyo niko Uhuru Park, kutembea ndio nipate hapa ndio Country Bus. Nikiuliza huyu huyu, naona tu kila mtu ananiambia we kijana, hapa hakuna mtu wa kuibia. Naenda enda. Naulizia kila mtu anasonga nyuma tu anajiuliza we shida yako ni nini? Hey, sasa kila mtu ananiona nikiwa mwizi, mkora mbaya sana. Nikatembea tembea nikapata soja mwingine alikuwa analinda hapo kaduka. Nikamuuliza huyu soja sasa hiyo nilikuwa namuuliza ananiambia hata yeye anatoka shift na anaenda kupanda gari za Kayole. Na gari za Kayole ziko mahali inaitwa OTC. Na OTC iko karibu na Country Bus.
Country bus.
Sasa ni mgoja change tuendanishe. Alini trust tu hivyo. Aka change tukakujanisha, nikimuelezea mashida yangu. Kaniambia yeye naye hana pesa ya kunipea, nionyeshe Country Bus niende mahali naenda. Juu hata yeye hakuwa amenitrust sana. Tukaendaenda na yeye mpaka OTC. Sasa OTC na Country Bus hazijaachana. Unaweza onyesha msee. So nikakuja kuja mpaka Country Bus. Kufika Country Bus nikasema mimi sasa ikue aje ikue aje, mimi nataka kukatalia gari moja
Za home sasa.
za home. Nikakuja nikaona wasee wananichangamkia, wewe wewe wewe, kuja kuja kuja. Nikakuja nikakuja nikakuja, wakaniingiza kwa gari, nikakaa nikatulia hivi venye nimekaa. Wakaniuliza wewe mpaka wapi? Nikamwambia mimi naenda Siaya. Kila mtu amekimbia na kitabu.
Yaani hawajui jamaa anaongelesha hana pesa.
Kitabu ya receipt. Hawajajua. Kaniambia sasa wewe Siaya saa hii ni 18. Uko na ngapi? Ai.
Nikawaambia mimi sina pesa. Hauna pesa unamaanisha aje? Uko na 15? Sawa basi wacha usaidiwe. Hey, jamaa anataka kuniandikia 15, namwambia sina. Hauna unamaanisha aje? Uko na 13? Sina. Akajiuliza nyuma akasema huyu kijana ni kama ako na shida. Wacha tumchukulie dhao. Sawa, akakuja akaniuliza, kijana, kwani ulikuwa na donga ngapi? Nikamwambia sina pesa. Hawaamini nasema sina pesa na nimeingia kwa gari yao nikapiga set vizuri. Ha? Sasa jamaa waka insist, waka insist, waka insist. Mimi pia nikawaambia sina pesa. Kaniambia wacha tukusaidie na dhao moja.
Dhao.
Hii dhao moja unajua sina. Ndio wasee wakuja wakujua ati hata hii dhao sina, unafikiria nilitolewa hapo aje? Na furugu. Mwizi, mjinga wewe, unatuharibia time. Pu, pu, pu. Wakaanza kunichapa na mimi nikakatalia kwa ile kiti hivi. Mimi naenda nyumbani. Unaenda nyumbani gani? Wewe ndio sisi ndio tulikuleta hapa. Hakuna mtu anataka kusikiza stori zako. Jamaa ananitoa na furugu. Nikasema hapana, acha nitoke, hao watu wataniumiza. Wakanigonga huku, wakanigonga huku. Nikatoka. Sasa nimeumia, niko na njaa, niko mchafu, ile shida niko nazo hata nashindwa nitafanya aje. Nikakaa tu hapo Country Bus kwa kona kwa machokora hapo, nikaanza kulia. Nikalialia hapo mpaka jioni. Kufika jioni, kaanza kukula kula hizo vitu na hao watu hapo. Nikalala tena hapo. Kagonga siku mbili Country Bus kama nalalanga naamka. Nalala naamka. Sasa siku ya tatu ndio nikakuja kukutana na jamaa mwingine hapa. Alikuwa amevaa smart. Sasa nilikuwa nafikiria pengine anasafiri anaenda nyumbani, nikamuapproach. Kumuapproach hivi, nikamwambia mimi naitwa mtu fulani, nikaanza kumuelezea mashida yangu venye nilifika Nairobi, venye kulikuwa, nikafika Country Bus, nikajipata hapa. Jamaa akanisikiza, nikamwambia sasa mimi sitaki usaidizi unipee pesa, sitaki unipee chakula, sitaki unipee maji ya kuoga, sitaki unipee kitu yoyote yani. Mimi nataka tu unisaidie unilipie gari niende kwetu.
Niende home.
Jamaa akaniuliza na huwezi taka kazi? Nikamwambia mimi niliacha shule. Mimi niliacha shule. Mimi ni wa form 2 term 1. Sasa ni kama mtu wa form 1 tu. Sasa hakuna kazi naweza fanya. Akaniambia hata kazi manual hivi huwezi fanya. Nikamwambia kazi naweza taka tena sana, vile nakuelezea tu, sina experience yoyote. Nauliza na uko na energy vizuri unaweza fanya job? Nikamwambia eh. Yaani nikachange sasa story za ushago sitaki, nione kwanza hiyo mradi ya job. Jamaa akaniambia tuende job basi. Nikajiuliza ni kazi gani napelekwa mbio hivi. Juu niko desperate, nikasema acha nimfuate. Tukatoka hapo. Tukaenda kwa gari za estate. Hadi wakati hiyo mimi sikuwa najua hii ni stage gani, hizi ni gari gani. Tukaingia kwa gari, tukakuja na Juja Road, tukakuja hii side ya Huruma, alikuwa anakaa huko. Tukaingia kwake, akanipea maji nikaoga, akanipea manguo zingine na majacket. Tukakula. Akaniongeza jacket zingine mbili. Sasa nashindwa jacket tatu.
Ni kazi gani?
Mimi mtu mmoja kwani naenda kufanya kazi gani? Na ni usiku imeingia, ujue ni giza. Anakuambia job mnaenda saa hiyo. Ish. Na ni giza. Sasa mi pia juu niko desperate, wacha kaende. Mimi nikajipimp. Tukatoka tunaenda job. Tukaenda mpaka Tao. Kufika Tao, akaniambia tunaenda kuchukua gari zingine. Kwa hivyo ni distance. Tukaenda tukachukua gari. Tukaenda mpaka huko kwa job. So kufika, tukashuka tukaingia kwa kazi. Naelekea kitu saa 3. Kazi mnaenda na ni saa 3 usiku. Mazazi mimi niliingia job. Mimi nikishaingia job, nikaona anaingia hapo kwa reception, anaandika andika, ananiuliza jina, ananiuliza nini. Akanitolea working tools. Sasa hapa kwa working tools ndio nilikuja nikashtuka. Kunaenda aje? Alinipea shoka kubwa. Akanipea na sword kama hii ya Masai, sharp mbaya sana, refu, na akanipea na kisu na nyundo. Akaniambia sasa hizi ni working tools. Manze sasa mimi nashindwa ni kazi gani? Hata mjengo sijaiona yenye anapiga na nini ya sword ya Masai.
Na sword.
Ai! Na shoka kunaenda aje? Lakini mimi ni nani? Wacha tuende. Kaingizwa ndani huko venye ni kubaridi. Kaanza kuona mwili za watu.
Zimerushwa rushwa hapo, zile zimeingia. Shindwa, ai, siamini macho yangu mimi. Wa? Tunaingia, tunaingia. Manze job ilikuwa ni ya mochari. Mimi sijaingia mochari. Tunaingia huko ndani huko mwisho nyuma kabisa. Akaniambia sasa hii base yenye nimekuleta hapa ndio workplace yako. Hizi ni working tools. Working tools. Sijawahi ingia mochari. First time kuingia mochari. Sasa ni kazi imenileta, sijakuja kuona mtu wangu. Kaniambia job yako ni finishing. Wa?
Finish.
Finishing gani? Na hapa watu wamekufa wote bwana. Itakuwa na finish nini? Nikafikiria pengine sasa venye mtu anakujia mwili yake, wakishamalizia wadunge shindano wafanye kila kitu wanakujia. Sasa finishing ni kuivalisha hizo nguo za mwisho za kwenda. Kama ni sawa. Sasa tumekaa na yeye hapa ndani naelekea saa 5. Mwili inaingia. Bu pip mahon. Mwili imeingia kwa mochari. Ikarushwa huku ndani, watu wake wanaandikisha huko kwa reception. Mwili yao nini nini nini. Sasa huyo jamaa si amesharusha, akaniita kuja. Akakanyaga shingo ya huyo mtu, alikuwa mwanamke. Akaniambia angalia, ako aje? Amenyamaza. Huyo ako sawa. Mimi si nimetulia bado nimengojea kazi yangu. Tukakaa hapa kama 2 hours. Kufika saa 8 usiku, mwili ingine ndio hiyo. Pip na makelele na manduru. Alikuwa mwizi ameuliwa mahali. Analetwa na makelele na manduru na watu wa nduthi. Yani ni saa 8 usiku na kukaliki. Wakakuja wakarusha huko ndani. Sasa wanaandikisha hiyo mwili. Sasa jamaa naye akaniita, sasa kama hizi ndio tunatakanga. Tunatakanga kwani tunajua mahali hiyo mwili imetoka? Ama huyu jamaa ananiambia ni kuja. Hukuja. Huyu jamaa kuwa amekufa vizuri. Bado kichwa ilikuwa inapiga kidogo hivi. Akaniita akaniuliza, we hii ni nini? Nikamwambia sinaona ni kama bado ana nini, ana blink kidogo, anacheza cheza kidogo. Sasa hii ndio ile finishing tulikuwa tunaongelelea. Beba shoka, piga. Mimi nikashindwa.
Kichwa.
Akaniambia we, nakuambia nini? Kazi yako ni kumalizia. Malizia. Nikainua shoka. Akaniambia piga. Akageuza hiyo mwili kama imeangalia chini. Moja ya hapa nikaiwekelea mpa. Mwizi akanyamaza, akaniambia uko sawa. Hata alinigotea akaniambia nataka energy kama hiyo yako. Nilishindwa kitu naweza fanya. Nishaingia mochari. Jamaa akaniambia wewe sasa hii base ni yako. Mwili ikiingia hapa wewe ndio unacheka kama iko sawa.
Hiyo ndio kazi yako sasa.
Ile siku itapatikana ati mwili imeingia ikaamka, wewe utafanyiwa hiyo kitu unafanyia hizi mwili. Huko ndani niko peke yangu huko nyuma. Jamaa anaenda. Panda gari anaenda ananiacha hapo ndani. Tukakaa hiyo siku hakuna mwili ingine iliingia kama haijakufa vizuri. Kafika asubuhi. Nikaonyeshwa base nitakuwa natulia. Kisha ingia hapo wewe ni mtu wa finishing, hakunanga kutoka nje. Mpaka ile siku kazi itaisha. So mimi nilionyeshwa base nitakuwa natulia mchana. Nakula hapo ndani. Manguo tulikuwa tunang'ang'ania hizo za mortuary, hizo za mwili zenye zimeingia. Tunang'ang'ania, tunachukua, tunavaa.
Unaosha unavaa.
Hata tuoshi.
Unavaa tu.
Watu wengi walikuwa wanakufa wakiwa na nguo safi. Walikuwanga OC. Sasa nikakaa hapa jioni nikaingia tena kazi na majaketi zangu. Kachapa chapa kazi hiyo siku hakukuwa na mwili yenye haikuwa imekufa vizuri. Tukachapa, tukarudi kulala mchana. Usiku tena nikarudi huko. Siku 3. Siku hii ingine nilikuwa nimekaa hivi. Kazi haikuwa mpaka saa 9 usiku. Sasa nikaona jamaa mwingine anatembea akikuja. Wacha hii yenye unaonanga mzee anaamka. Jamaa anatembea anakuja. Nikamuinulia shoka. Akaniambia tulia, na hata yeye alikuwa na shoka. Akanitolea akaniambia tulia. Nikamuuliza we nini? Akaniambia wewe ni mchache sana, naweza kumalizia. Nikajiuliza we kwani maiti inaniongelesha? Akaniambia mimi ni mwenzako. Kumbe tulikuwa watatu na mimi sijui. Ile mocha ni kubwa bwana. Mwingine ako kwa ile base nyingine, mwingine ako kwa hiyo base nyingine. Tulikuwa watatu. Yaani akalisonga karibu nikamwacha tukaanza kupiga story.
Sasa napiga story na yeye na simuamini.
Unadhani ni maiti?
Eh, ni maiti ingine. Kaniambia hii kazi haitaki hivyo venye unaifanya. Hii kazi nataka unakula madawa, unajipimp, yani unakuwa uko mlevi kila saa. Hata yeye alikuwa ananiongelesha na amelewa. Eh, hii ndio utaweza hii kazi, lakini hivi bure kichwa yako itaruka. Sasa mi pia naye nilikuwa naona kama kichwa wangu haiko sawa hapo ndani. Ja zile vitu naona. Tukatulia naye hapa mpaka asubuhi. Hii asubuhi akanipeleka mahali, tukajidunga shindano. Yaani tulikula madawa mpaka sikujua venye jioni imefika. Tulijipima madawa, mashindano, nini. Jioni ilifika nikiwa mlevi. Tukaingia pale ndani, hata siulizwi nikiwa mlevi. Tukaingia ndani. Sasa si mimi nimerudi pale bezi yangu. Nilikuwa nachapa mpaka ile hajaamka. Namgeuza, namtandika tandika na ile nini na narudi natulia. Yaani nilikuwa na morali ya ile kazi mbaya mbaya. Morali ya hiyo kazi nilikuwa nayo sasa ya ulevi. Mimi nikachangamkia hii kazi hiyo siku usiku mzima, tukarudi nje. Nikajipimp tena. Jioni sasa mwili ilikuwa inaingia hivi na nakutana nayo. Kabla wajarusha nang'ang'ania, leta huku, naichapa pap. Saa hiyo hiyo namalizia.
Sasa umeshapata experience ya kazi.
Eh, na morali mbaya sana. Ai, sasa nilichapa chapa hii kazi, nilichapa chapa hii kazi hapa kwa mochari. Yaani nilikuwanga mlevi, hata sijui leo ni tarehe ngapi, leo ni siku gani. Mi bora nimetoka, nimekula hizo vitu zangu, imefika jioni, nimerudi kazi. Hata sijui tuko kwa mwezi gani. Nikakaa kwa mochari miaka 2. Nimesurvive kwa mochari miaka 2 na mamiezi. Nikisurvive tu ndani ya mochari. Na nimemalizia more than 200 people. Wale hawakuwa wamekufa vizuri.
Una finish.
Na finish kabisa.
Na kazi ya mochari hukuwa na pesa, walikuwa wanakulipa pesa ngapi?
Sasa iko na pesa kulingana na ile department umewekwa. Sisi tulikuwa tunapewa 400 400 asubuhi.
Per day.
Eh. Hata ni yule broker wetu mwenye alituleta ndiye alikuwa anakuja kutuchukulia na tugawa.
Oh.
Eh, so
Kwa hivyo ni kama ilikuwa tu pesa mzuri tu.
Hatujui kwa ofisi ilikuwa inatoka ngapi. Eh, sasa iko na pesa kulingana na penye umewekwa. Kuna daktari, kuna nani, kuna sasa sisi tulikuwa watu wa hatujui hata huyu ni nani ama nani, sisi tunamalizia kazi manual. Sisi tunakaa kama watu wa kuosha mochari. Hakuna kitu tunajua. Yeah. So nilikaa hapo kwa miaka 2, nikaona nimeua watu wengi sana. Usiku moja sasa tukisha kunywa tumerudi mochari. Sasa ile kitu ilifanya niache kazi ya mochari. Kufika saa 7 usiku niliona mshosho ananikujia live hivi. Amevaa nguo za white na pale watu wametolewa manguo. Nikabeba shoka nikasema huyu ameamka walai. Nikijaribu kubeba ainuki. Nikijaribu kuinua na simuoni uso, naona tu manguo akiniongelesha akikuja hivi. Shoka ikakataa kwa kuinuka. Huyo shosho akanishika mkono. Akaanza kuniongelesha. Kaniambia venye mimi nilimalizia. Mimi aliletwa kama hajakufa vizuri, nikamgonga shoka akakufa. Ameacha familia yake kubwa sana. Watoto wake wamenyang'anywa manyumba huko Dandora. Yeye alikuwa ana manage plot zingine huko. Sasa ilikuwa familia waking'ang'ania. Sasa hiyo kumuua kafanya majukuu wanyang'anywe hizo mali. Sasa ni change, niachane na hizo vitu. Niondokee. Huyu shosho aliniongelesha more than one hour mpaka pombe ikaisha. Ulevi ikaisha kwa kichwa wangu yote. Namsikiza tu. Tumekaa tu hivi venye tumekaa na wewe. Yeye amesimama na mimi nimetulia, nimejishikilia kwa ukuta hivi. Kisha ananiongelesha mpaka pombe ikaisha kwa kichwa wangu. Alikuwa ananiongelesha vitu uchungu. Tukaongea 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 hapo na yeye kufika asubuhi. Mimi venye nilitoka mochari sikufuata ile timu. Sikufuata hiyo group hiyo siku. Nilienda njia yangu. Wakiniuliza, wewe ni aje Osufuche, vipi? Unaenda aje? Mimi nikatoka, hata doo sikuchukua.
Nilipitanga gate na sijui mahali naenda, hakuna mahali najua Nairobi. Sasa huyu Sonko alikuja kutulipa venye anatulipanga kawaida. Akaambiwa huyu jamaa ametoka leo, hata venye alimaliza tu alipitia pale na akaenda. Jamaa naye hakulipa hao wengine. Kwanza alinifuata na gari haraka haraka. Akakuja akanipata kando ya barabara kama mimi nimetulia nalia tu hapo kando ya barabara. Akaniuliza, wewe ni nini? Mimi nilikuleta job, umeanza ujinga nini nini? Akaanza kunisomea. Nikakataa kumuongelesha. Akarudi chini akaanza kuniongelesha vizuri sasa. Akaniambia hivi hivi nitaongezwa, so sasa mimi nitakuwa nakula so 5, nikubali nirudi job. Lakini mimi sikukubali, ni shughuli yake bado. Mimi sasa nilikuwa nimeshakataa tu hiyo kazi kabisa. Nikakataa, nikakataa, nikakataa. Jamaa akajaribu kuniongelesha vipi, nikakataa. Nikasema mimi naenda. Na saa hiyo sijui naenda wapi. Nikakuja kuja, nikakuja kuja, nikaona magari za town zikiteremka. Nikauliza mtu kama hizi gari zinaenda town, akaniambia hizo zinaenda town. Hiyo time tulikuwa tunapanda gari na mbao. Nikapanda gari nikaingia town. Nikashukishwa town na sijui niko wapi. Nimeona magorofa refu refu na watu wengi. Najua kumbe nimeingia town. Sasa nataka kutafuta pale Country Bus tena. Niende tena nijaribu kwa mara nyingine.
Round hii ulikuwa na pesa fare ya kwenda nyumbani?
Hapana, pesa nilikuwa nayo ilikuwa shilingi 400. Ile yenye nililipwa jana ndio niko nayo saa hiyo. Sasa nikajaribu kuuliza uliza watu, bado naona watu wananilenga lenga, nauliza watu wananilenga, nauliza watu wananilenga. Nikajaribu kutembea tembea nikiuliza, nikakutana na jamaa hapo akakubali kunionyesha Country Bus. Nikateremka Country Bus pole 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 kufika Country Bus. Hey, wazee wengine bado walikuwa wananijua jua. Huyu mzee kuna time alipigango hapa. Huyu mzee anakuanga mwizi. Kaona watu wameanza kuongea tena negative. Nikasema hapana, hapa hawa watu wataniua. Sasa hiyo niko weak, unajua nimekaa huko mochari sana. So nikaona watu wengi, soko ingine kubwa hapo chini ya Country Bus, Gikomba. Nikaona sasa watu wana operate sasa hapo sana, watu wanatembea wanaenda hivi hivi. Nikasema abu, acha niende hapo Gikomba. So ndio nikatoka nikaenda Gikomba. Nilitoka Country Bus nikateremka Gikomba. Kutembea tembea huko kama naweza pata hustle yenye naweza ni boost nipate pesa inanifikisha home. Nikiingia Gikomba nikazunguka zunguka nikiulizia makazi, nikiulizia makazi. Nikapata mzee fulani hapo akiuza masufuria mingi. Nikamuulizia mzae, si unipe job ni tusaidiane hapa. Niambia hii hata hakuna kitu ya maana hapa tunapatanga, ni kidogo kidogo tu. Nikamwambia mzae natafuta hata mahali ya kujishikilia. Akaniangalia, angalia zile makoti nimevaa. Na wewe umetoka wapi? Sasa kumwambia stori za uongo, nilikuwa nakuja kwa anti yangu Nairobi, nikanyang'anywa vitu hapo Country Bus, mabag na nini. Sasa manguo zilikuwa zimetupa tupa chini, nimechukua nikavaa juu sasa bag wameenda nayo, na simu na kila kitu. Mzee akakuwa convinced akaingia box. Aliuliza sasa ulikuwa unataka aje? Nikamwambia mimi kwa naulizia tu hustle yote inaweza pata kitu kidogo kidogo at least ni save niende nyumbani juu sina hata namba ya mtu na simu imeenda. Sasa mzae akaniambia hapa hii masufuria zinaletanga pesa kidogo. Utakuwa unachukua 150 kwa siku na unapiga debe. Sasa nashindwa debe ni gani sasa? Sasa mimi naita beba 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 sufuria na 50, sufuria 200.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yako.
Nikasema mimi sitakataa kazi. Nikaingia hapo kwa mzae. Nikaanza ku beba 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 beba, tukaita ita masufuria na yeye akaniona nachangamka, akaninunulia marago. Nikakula. Fika jioni nikamsaidia kufunga tukapeleka kwa store. Sasa mimi sasa unajua mzae hataki kujua naenda kulala wapi. Bora tukutane pale tufanye kazi. Mimi naenda kulala kwa street. Nikalala siku ya kwanza. Nikaamka. Nikaingia kazi tena na mzae kumsaidia kufungua. Beba beba sufuria sufuria. Kachangamka hapa na mzae siku ya pili. Wakaninyang'anya pesa zile nimekusanya hapa ya siku mbili na ile nilikuwa nayo nikanyang'anywa hapo kwa street usiku.
Nikilala hapa na machokora. Nikarudi tena kazi, sina pesa asubuhi. Anafanya fanya. Naambia mzae sasa hii utanipea chwani, so uniongezee na ya kesho. Ndio nisanye sanye hii pesa ikue mingi kidogo, nisinyang'anywe huko kwa street nikienda kulala. So nafanya, nachukua chwani nabakisha show. Nafanya, nikafanya fanya hapo kwa mzae, tukiuzauza masufuria kama miezi 3. Sasa ile mia mia imekuwa pesa. Nikafikisha, nilikuwa na ngiri kama 7 na mamia. Mzae sasa tukaanza kusumbuana hapa. Wewe 50 una survive nayo aje? Ndio yako sasa na mimi nikitumia nini? Nikamwambia mzae, hiyo pesa sasa nipatie. Mzae naye alikuwa roho safi, akanihesabia pesa zangu akanipea. Na mimi naye nikasema hapana, mimi siendi nyumbani. Nataka kuanza biashara. Juu nilikuwa namsindikiza mahali anachukua masufuria, nikaendea zangu hapo. Nikaanza kuuza sasa sufuria zangu mimi mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nauza, kama uko na yako yenye imejikunja ama imeharibika hivi na repair. Na gezi mpaka nitengeneze vizuri. Nikazoea hii kazi. Hawa mama wakaanza kuulizia, yule mtu wa Osufuche, Osufuche. Sasa hapo ndio hiyo jina ya Osufuche ilikuja ikanini. Nauza masufuria na bado jina yangu inakaa kama sufuria.
Ikashika kabisa.
Ikakuwa Sufuche sasa kabisa. Osufuche Gikomba, Osufuche. Sasa nikafanya fanya hapa kazi, nikapata kadogo, nikaenda kurentisha nyumba hapo. Kunaitwa aje hii? Kuna kageto ingine hapo Gikomba inaitwa Majengo. Nikaenda Majengo nikapata kama mabati ya 1000. So ile masufuria nilikuwa naishi nayo na naekelea kichwa nikilala, nikaenda kuweka kwa hiyo nyumba, nikaanza kulala hapo. Sasa nakuja asubuhi, narudi na hizi vitu kwa gunia nikiingia kwa nyumba yangu hapo Majengo ya 1000. Sasa nikirudi jioni na nalala na masufuria zangu. Asubuhi natoka na masufuria zangu. Asibizi kaanza kugrow kidogo, nikatafuta ka store hapo. Kaanza kuweka masufuria. Sasa mimi narudi kulala hivi na masufuria naweka pale kwa store. Juu ya security. Hii nyumba si mzuri sana. Kazi kaenda enda, siku moja nikapata Gikomba imechomeka, hiyo side ya store yote na soko yote imechomeka na masufuria yote, na nilikuwa nimeendea stock hiyo siku. Nimerudi kwa zero. Kutoka ile bizi ilikuwa imeshikashika nikarudi kwa 0 0 0 0 kabisa.
Hii biashara Gikomba kumekuwa na moto sana. Hii moto ikifanyika vitu zichomeke, gava i compensate.
Sasa Gikomba watu wengi wenye wako na biashara kubwa kubwa wanakata insurance.
Oh.
Na hizi vitu zenyewe ni za loan. Sasa mtu anaona hizi vitu zinaenda zikimlemea kulipa. Na wana organize moto na wanakuja wanalipwa sasa vitu. Hizo machines.
Oh, mostly inakuanga hiyo moto iko organized.
Yeah. Watu wako na machines kubwa kubwa hapo za pesa mingi. Sasa mtu wanapiga hesabu anaona hii kitu na walemea kulipa, inachomeka. Inaletwa mashine nyingine zingine, watu wanapewa time ya kujipanga nini nini. So wenye hawana hata nini, mimi biashara yangu haina kitu yoyote. Ikichomeka imechomeka na ikaenda hivyo.
Hivyo tu zero. Unarudi kwa zero tu kabisa.
Sasa imepata imechomeka na ni end month, niko na arrears ya rent, wananidai na vitu zimechomeka na sina pesa yoyote. Sasa ikaendaenda wiki moja nikafungiwa hii nyumba. Narudi napata nyumba imefungwa. Sina pesa, sina kitu yoyote. Pale Gikomba mahali nitaulizia hustle kumechomeka, kazi ndio zimeanza anza. Sasa nakujanga na kaakaa tu kwa street jioni, naenda kwangu naingia na dirisha. Kuna venye niliset dirisha, sasa mimi naifungua nikiwa nje. Naingia late, nalala, natoka asubuhi sana. Naenda kukaa kuangalia angalia to hustle. So niliendaenda hivi karibu mwezi kama hii nyumba naingianga na dirisha. Haifagiliwi, haifanywi nini, dirisha sasa ukifagia utatoa aje vitu. Ni kulala na kutoka, kulala na kutoka. Sasa kulikuwa na vijana wengine hapo walikuwa wanakuja hapo kwa base kukuchana miraa. Walikuwa wanakula miraa za pesa mingi. Walikuwa wanakujia si jaba.
Hizi za matawi za 50 na 100.
Zile expensive, zile original.
Miraa yenyewe na soda na nini. Sasa hawa wazee walikuwa wananijua kama mtu wa hii mtaa. Nikienda nao kwao hapo nikaanza kupiga piga story. Kaniuliza, wewe kuliendanga aje siku hizi umeanza kurudi chini? Nikawaelezea wenye vitu zangu zilichomeka, nikarudi ground nini nini. Wakaniambia sasa tunaweza kushikanisha kwa job ingine hapa. Yenyewe nikiangalia hawa wasee wanakaa do. Utaweza? Ai, kawambia manzee, mi job ukitaka kunipea uniulize nitaweza. Kuna ingine nilikubali nitaweza, niliingia kwa moto ingine sijaiona. We, utaweza eh. Jioni unaweza pangwa, kuwa tayari. Kauliza ni kukua tayari ni kukua kuvaa nini ama kujipanga aje? We kuwa area jua we najua unanga hadi tenje tukuchukue majioni. Kufika saa 1 usiku wasee wakanichukua hapo. Hata waliitisha gari taxi ilitubeba nao tukienda tao. So tukaenda tao hapo area ya Moi Avenue. Tukasimama nao hapo. Kaniambia tungojee hapa. Mimi nikawangojea, nikaona wanaingia kwa Prado ingine kubwa ya black.